Naam, tunazidi kuangazia diwani ya mashairi katika gredi ya 9.
Kamili Hasani wa Mwagaranshi garashini la asili Hasani twawakilishi hapa ni mewasili ndipo naishi harusini njema Mola kashaijalia.
Na kumbuka mwaka umekaribia na wanafunzi wa gredi ya 9 watastahili kuweza kusoma ushairi. Na hapo awali tulikuwa tushazungumzia kuhusu vipengele vya kimuundo ambavyo hujenga shairi.
Mwenyezi Mungu karima, wewe ndiwe Mungu wangu,
Na wacha tukaweze kuangazia kuhusu maudhui katika shairi, na baada ya maudhui pia tutaweza kuangazia dhamira katika shairi.
huruma ulinde uhai wetu, tushukishie neema nyumbani mwetu.
Na nitaenda moja kwa moja katika lengo kuu ambalo nitaanza na kuangazia maudhui katika shairi.
Harusini njema Mola kashaijalia. Umepata mke mwema mtoto alotulia, huyu si mlishezima papa harufu potea, huyo ni wanyama choma vikuku na vibajia, hata ukikosa pesa mkopeshere dukani.
Na tunapata kwamba maudhui katika kazi ya fasihi ni jumla ya mambo ambayo mtunzi anazungumzia katika kazi yake. Utapata kwamba katika kazi ya fasihi andishi, pengine mwandishi anataka kupitisha ujumbe kuhusu ufisadi au kuhusu unyanyasaji unaoendelea katika jamii.
Yani usende mlishe baada kwenu mareni, yani kwenu ni ibada muingiapo jikoni.
Kwa hivyo ataweza kufikisha ujumbe huo kwa wasomaji kupitia uandishi. Na kazi ya fasihi imejumuisha sehemu kadhaa.
Mtoto hajui shida, basi badani na nini?
Kumbuka hapo awali tulikuwa tunaangazia kuhusu vitabu vya fasihi, kwa mfano novela, tamthilia na riwaya.
Huyu ni wa biriani, mchele na kaimati.
Na hapa tutaangazia kuhusu maudhui katika shairi.
Mke ni kubeba mbele zote shabeba, na vidimoti kutunza asiweze kucharara.
Na shairi ambalo ningependa tukaweze kutumia kama mfano ni shairi ambalo limepewa kichwa Mwapuza, na nitalikariri ifuatavyo.
Si fimbo kucharazwa, mwisho aja kuzira. Mke ati makolele sodo yake bakora.
Nilikuwa na rafiki aliyeitwa Mwapuza, alikuwa mnafiki na alipenda kubeza, kuendesha pikipiki, hakika alijikaza.
Nyingi si ubadati uonti vyote wasiojua kizungu poleni, harusi poleni na wala kwa sikio.
Sitawahi kusahau dharau zake Mwapuza.
Siri moja ya chumbani usikose kipepeo.
Popote barabarani alipuuza sheria, hakuwa nacho kifani, usalama kususia, hakuendesha kwa makini, kasi aliongezea.
Madakika 60 mtoto kwa kipepeo. Sauti nyingi chumbani mchezo doli
Sitawahi kusahau dharau zake Mwapuza.
kwa ufundi wala
Kwa hivyo hizi ni beti mbili za hili shairi ambazo ningependa tukaweze kutumia ili kuweza kufafanua maudhui ambayo mwandishi anadhamiria kupitisha kwa wasomaji ambao ni wanafunzi wa gredi ya 9.
za unguruma
Na tunapata kwamba katika hili shairi la Mwapuza tunapata kwamba mshairi anazungumzia maudhui ya usalama barabarani katika shairi hili. Kwa ufupi, tukipata katika pengine ubeti wa kwanza, tunapata kwamba huyu mwandishi alikuwa na rafiki aliyeitwa Mwapuza, na huyu rafiki alikuwa ni rafiki ambaye alikuwa ni mnafiki. Na pia tunapata kwamba huyu rafiki wake alipenda kubeza, na alipokuwa anaendesha pikipiki hakuweza kujikaza, hakika alijikaza sana. Na katika ubeti wa pili tunapata kwamba huyu Mwapuza hakuwa nacho kifani, aliweza kususia sheria pale barabarani. Ndiposa kwa ufupi tunasema kwamba mwandishi anazungumzia maudhui ya
ila asili Hasani tuwakilishe zenu kwa wale Waislamu asalamu alaikum yenu,
usalama barabarani. Kisha kando na maudhui katika shairi, pia tunayo sehemu ya dhamira. Na dhamira katika shairi tunasema kwamba ni ile shabaha au lengo la mtunzi wa kazi husika.
na wale wa Bwana Yesu asifiwe Yesu wenu.
Na kumbuka, anapoandika shairi tuko na malengo ambayo tumesema ni maudhui.
Harusini njema Mola
Na haya maudhui dhamira yake ni kutoa funzo, kuonya jamii husika ambayo inasoma hiyo kazi ya kifasihi. Na kwa hivyo, kutokana na mfano wa shairi ambalo tumeguzia tulipokuwa tunaangazia maudhui, je, dhamira ya mwandishi katika shairi hilo ilikuwa gani?
Na utapata kwamba utakapopitia hilo shairi, utapata kwamba lengo au dhamira ya malenga katika shairi hilo ni kuonya dhidi ya kupuuza sheria za usalama barabarani. Maana pale mwisho unapata kwamba kile ambacho kilimpata Mapuuza ni kwamba aliweza kushikwa na kufunguliwa mashtaka kwa kutofuata sheria za barabarani. Kwa hivyo anajaribu kupitisha ujumbe kwamba iwapo utajikuta hufuati sheria au kanuni za barabarani na unazigeuka na kuendesha gari, pikipiki au ala yote ya kifaa chochote cha usafiri pale barabarani kwa kutozingatia sheria ambazo zimewekwa pale, kile ambacho kitakupata ni kwamba huenda ukapata ajali, na iwapo utapata ajali huenda ukafunguliwa mashtaka kwa kutozingatia sheria na kupewa dhamana ambayo huenda ukalipia ndiposa ukaweze kuepukana na kifungo. Kwa hivyo utakapokuwa unasoma shairi, kumbuka tuko na dhamira na tuko na maudhui, na maudhui ndiyo yatajenga dhamira, maana tunatoa dhamira kutokana na maudhui. Kwa hivyo mwanafunzi, wacha ukaweze kuwa makini utakapokuwa unajibu maswali yanayohusu dhamira na maudhui katika shairi. Naam, kando na maudhui na dhamira katika shairi, pia tunayo sehemu ya mandhari katika shairi. Na mandhari katika fasihi hurejelea mahali, hali na wakati ambao matukio katika kazi ya fasihi yanatokea. Na haya mandhari yana umuhimu wake katika shairi. Kwa hivyo, umuhimu wa mandhari katika shairi ni kama ufuatao. Kwanza utapata kwamba mandhari humsaidia msomaji kujua kuhusu mahali, hali na wakati ambao matukio yanatokea. Huu umuhimu unatokana na ufafanuzi wa mandhari. Utapata kwamba kupitia mandhari tutajua sehemu ambayo matukio yanafanyikia na ni wakati gani na wahusika walikuwa katika hali gani. Ni hali ya wasiwasi, hali ya furaha. Kwa hivyo ni kupitia mandhari ambapo tutaweza kujua hayo yote. Pili, pia tunapata kwamba mandhari hutumiwa kukuza maudhui. Kumbuka iwapo kuna maudhui ya, kwa mfano maudhui ya magonjwa, utapata kwamba haya maudhui yatajengeka kutokana na mandhari. Utapata pengine wahusika ambao ni wagonjwa wako pale katika hospitali, ama utapata kupitia mandhari sehemu ambayo wahusika wapo au hali ambayo wahusika wamo, itaweza kujenga maudhui. Na tatu, pia tunapata kwamba mandhari hutumiwa kukuza wahusika. Mandhari hutumika kukuza wahusika. Na tunapokuza wahusika tunazungumzia kuhusu nini? Utapata kwamba muhusika sifa zake hutokana na mandhari ambayo muhusika anapatikana, hali ambayo muhusika yumo, na pia katika wakati ambao huyu muhusika amewekwa katika hiyo kazi ya fasihi. Na mwisho utapata kwamba pia mandhari hutumiwa kukuza ploti. Na kumbuka tunapozungumzia ploti tunazungumzia ule mtiririko wa matukio katika kazi ya kifasihi. Kwa hivyo kutoka pengine onyesho la kwanza ama ubeti wa kwanza kwenda ubeti wa pili hadi pengine ubeti wa sita, kuna ule mtiririko wa maudhui, mtiririko wa mawazo ya mwandishi. Kwa hivyo tunapotoka katika mandhari fulani kuelekea katika mandhari fulani, utapata kwamba kwa mfano katika shairi la Mapuuza utapata yule mwendeshaji pikipiki anapokuwa pale barabarani, utapata katika ubeti wa mwisho anajipata akiwa korokoroni. Kwa hivyo utapata vile mandhari yameweza kukuza hiyo ploti. Na shairi ambalo ningependa tukaweze kuangazia tunapochambua mandhari ni shairi ambalo limepewa kichwa Umoja Amana Njema, na nitalisoma ifuatavyo.
Ghasia za kijamii donda baya kwa hakika, hapawi na wakutii wala mipaka kuweka, na waja hawatulii kwa ujuba kujitwika. Umoja amana njema, misukosuko hufuta. Jamii yenye upendo watu wake hupatana, zogo likawekwa kando na uhasama kukana. Hudhamini uzalendo waja walio wangwana, umoja amana njema, misukosuko hufuta. Kwa ufupi, utakapopitia katika ubeti wa kwanza utapata kwamba mandhari ambayo yameweza kujitokeza pale kwamba hali ya ubeti huu ni hali ya ghasia. Ni hali ya ghasia ambayo inajitokeza katika jamii. Na hii hali tunaambiwa kwamba ama hii ghasia ni donda mbaya kwa hakika. Kwa hivyo hali katika ubeti huu ni hali ya ghasia. Na mahali ambapo pameweza kujitokeza katika ubeti huu ni matukio yanafanyika katika jamii fulani ambayo haijatajwa pale. Na unapoenda kwa ubeti wa pili utapata kwamba mahali pia jamii imetajwa pale. Na hali ambayo huu ubeti umeweza kuwekwa ni tuna upendo ambao umeweza kutajwa pale. Kando na upendo tunapata kwamba waja walio wangwana, tunapata kwamba wanajamii ambao wana upendo, ambao wanasaidiana. Kwa hivyo hivyo ndivyo mandhari yanavyojitokeza katika shairi. Asanteni.